From verse 10 on Thanksgiving. And his words are completely on, really, really spot on. Kwamba this is a time Kenya to thank God. Na sio tu Kenya, bali ulimwengu mzima, sababu Mungu ametupatia afuani kwa mambo haya ya coronavirus, na tunaomba ipotee ndio watu angalau waanze kujimudu. I want you to read just verse 9, and you are taking time. I'll use it. Soma basi. 8, 9. Na microphone yako haifanyi bwana.
Deuteronomy chapter 8,
8 and verse 9.
Verse 9.
Ehe.
Bible says, a land where bread will not be scarce,
Ehe, a land where bread will not be scarce,
and you will lack nothing.
You lack nothing.
A land where the rocks and iron and iron
A land where the rocks become iron, actually.
Are iron, and You can dig copper out of the hills.
Are iron. And you can dig copper. What is copper kwa Kiswahili? Copper. Jameni, copper. Shaba. Ni shaba. Askofu tusaidie. Ni shaba. Mahali sasa milima yenyewe ukichimba unatoa shaba. As OKA, we are proposing, and we thank you, Bishop, for being so bold, so direct, kwamba we have a right to speak our minds anywhere. And you have come here to pray specifically for OKA, because we are citizens of this country. I just want you to know, one of the things we are proposing as OKA, OKA ambayo imekuja kuokoa Kenya, ukitaka sema okoa Kenya na OKA, ni milima yetu hii imejaa shaba, copper na iron. Hata sahau mambo before that it's talk about barley and wheat. The Bible is talking about all of that. Lakini sehemu nyingi hizi ambazo hatujatambua ni nchi yenye urithi mkubwa. Sisi wanaOKA tuna mipango, na sio ile ya kupanga panga, watu wengi wanapenda tunapanga, lakini tunataka wananchi wajue Mungu ametunukia nchi hii na mali rasmi ya ajabu kama shaba. In Kitui kwa mfano, shaba imejaa copper. What we propose to do is use hiyo mahali Mungu ametupatia mali nyingi, mali rasmi. I'm not quite sure I'm getting it correct. Hiyo mali tutaitumia na kwa muda usiozidi mwaka mmoja. Ndugu yangu Cyrus Jirongo is an expert. Kwa muda usiozidi mwaka mmoja, miaka miwili, tutakuwa tumelipa madeni yote ambayo yanadaiwa nchi hii, tukitumia hiyo mali yetu ambayo hata hatujaanza kuigusa, because our hills are full of copper. Bishop, thank you for coming, for asking us to come, or allowing us to come, and thank God from Thika, from this very humble church background. I see that because of your vision, the vision of this ministry, you have two radio stations, one radio station and two television stations, which are live. So we are talking to about 3 million Kenyans from this tented place. Na tutarudi hata kama tukichelewa kidogo, tunaona kanisa hili litakuwa haraka sana. And so we bring ourselves, we bring all our blessings and support. Tutaongea, tutapitia tu Makongeni tuwasalimie watu wa Thika.